I hope you had a good day and I welcome you to our today's class. In our today's lesson, we are going to have a conversation on several ways through which we can make our school holidays to be productive. Wakati tunazungumza juu ya school holiday, hapa tuko na mwanafunzi who happens to be the daughter, the son, the nephew, the niece, or the child of the guardian or the parent. Na for the school holiday to be productive, lazima kuwe na kushirikiana kwa karibu sana kati ya mwanafunzi huyu mwenye ako shuleni na aidha mzazi ama guardian mwenye ako nyumbani. Kwa wakati mwingi sana, school holiday huwa ni wakati mwingi sana unapotea, na utakuja kuona in most cases after wanafunzi wamekuwa nyumbani for the school holiday, then wanarejea pale shuleni wanafanya the open exam, utapata wanafunzi wengi sana wanaanguka sana. Na wakati mwalimu anapoingia pale darasani, iwe ni kidato cha pili, cha tatu, cha nne, unapata ni kama wanafunzi wamekuwa fresh, ni kama wamedelete kila kitu ambacho walikuwa wamesoma. Na hii ni kwa sababu wakati information ama knowledge haikui reviewed time after time, inakuwa weaker and therefore remembering it inakuwa ni kitu ngumu sana. It is therefore very important kwetu kuweza kuengage, tuweze kuona how we can make this October, November, December holiday, which will be too long, to be more productive katika maisha ya watoto wetu. Number one, review the past term. Wakati mwanafunzi anapofika pale nyumbani, hata kabla hajafanya mambo ingine yoyote ile, ni vyema sana kutupa macho nyuma. Term 3 ilianzia August pale mwisho, ikarun through September, na sasa ikakuja kufika mwisho hapa tarehe 23 mwezi wa 10. So katika hii term, wakati mwanafunzi anatazama nyuma na kuweza kureview, ni mambo gani anaweza kusema amejifunza? Inaweza kuwa ni yenye amejifunza academically pale darasani, inaweza kuwa ni yenye amejifunza in the out of class activities. Inawezekana pia ni mambo maybe ya discipline, maybe haijakuwa nzuri, which means it should be an area of improvement. Pia huu unakuwa ni wakati wa kuweza kuchukua ile matokeo ya end of term, ile exam wamefanya na matokeo ikakuwa pale nyumbani, na kuweza kuianalyze academically. Ile itaweza kusaidia sana kuweza kufahamu na kuelewa mtoto wako amesimama wapi. Uweze kuona kama unapolinganisha na ule muhula wa pili na muhula wa kwanza katika hiyo darasa ama hicho kidato, utaweza kuona kama kumekuwa na improvement, kumekuwa na stagnation ama mark timing, ama kumekuwa na improvement. Whichever the case, kama ame decline ama ame maintain ama ame improve, ile understanding out of that reviewing itasaidia sana kuset the momentum ya the school holiday. Ni vyema sana kama mzazi ama guardian unaona maybe hawezi kuanalyze haya matokeo professionally na vizuri, you can seek for support from a mentor or even from another teacher mwenye anaweza kutazama ile matokeo ya ile mihula imepita, aweze kulinganisha na matokeo ya muhula huu wa tatu na aweze kuidentify some of the key areas ambazo zinafaa kushughulikiwa with a lot of attention. So wakati mwanafunzi amekuja hapa nyumbani na wataanza kuingia hapa maybe wiki inayokuja, ni vyema sana kuangalia na kuona hii term yenye imefika mwisho imekuwa namna gani and what can we learn from that term so that it can guide our decision on how we are going to spend our holiday to make it productive in preparation for next year. So hilo ni jambo la kwanza, review the term that has just come to an end. Number two, set targets. Wakati tunazungumza mambo ya kuset target ama malengo, Ni vyema sana hizi target ziweze kueleweka kwa mara mbili. Kuna ile target ya wakati mfupi unaokuja, we call it objective, na kuna ile target ya wakati mrefu unaokuja, we call it a goal. Wakati mwingi watu huwa wana set goals hizo za wakati mrefu unaokuja, pia wanafunzi, na utakuja kuona the beginning of each year watu wako na what they call New Year's resolutions, na hizi New Year's resolution zinakuwa ni malengo ya mwaka mzima. Many people wataziset mwaka unaokuja, wataziset and they do not implement them at all. Yani unapata mwaka moja mpaka mwingine mtu ana set the same thing but nothing gets implemented. Hii ni kwa sababu they are not able to break down this yearly goal to be objectives maybe za wiki moja ama siku kadhaa. So when you're talking about a student mwenye ako nyumbani kwa likizo yake, ni vyema sana uwe na target zote mbili. Mwanzo ukuwe na goal na pili uweze kuwa na objectives. Kumbuka goal ni kama yako ya matokeo ya mtihani. Kwa mfano, when you have a mentor na wewe, anafaa aweze kukusaidia kuelewa matokeo yako venye iko na pia aweze kukuguide on how you set the next academic target. Kwa sababu hawezi kusema eti ulikuwa umepata C unataka kupata A, ama ulikuwa umepata B unataka kupata B bado. Lazima kuwe na a mathematical formula ambayo itaweza kukuguide kutoka somo moja mpaka somo lingine, then uweze kutafuta the average so that you can be able to categorically say niko na target hii academically of this points point bra bra na ni grade hii, which is very specific and you can be able to prove it. Na hii itakusaidia sana kwa sababu hata wakati utafanya ule mtihani mwingine, you can be able to compare the target yenye ulikuwa umeset and the actual results that you get, so that you can also be able to calculate the deviation, which again will inform you in setting the next academic target. Na unfortunately watu wengi hawajui kuset an academic target, but we guide people through this, and I know many other people have different formulas of guiding students on how to clearly set academic targets. So you can seek for that help. Pia wakati umeset hii target, ukasema hii target ni ya hii miezi miwili, ni ya hii miezi mitatu, usigoje hivyo tu. Lazima ubreak down ile target yako, that goal, kwa objective, so that you can say, yes, I'm targeting to do this in the next 2 months or the next 3 months before I go back to school, but I need to break this one down into what I'll be doing maybe per day. So you're now able to divide your day, you're able to divide your week, and you can be able to measure the end of the week if you've been able to meet that particular objective that you had clearly set for that particular week. So that if you're not able to meet that weekly objective, you can try to look at the formula unatumia so that you can see what is working and what is not working, so that you can make adjustments where necessary. Kuna mambo ingine pia ambayo unaweza kuwa una set target, inaweza kuwa ni mambo ya discipline yako, inaweza kuwa ni mambo ya accountability yako, inaweza kuwa ni level ya responsibility, inaweza kuwa ni mambo yako ya procrastination, inaweza kuwa ni mambo ya aina nyingi. Unaweza kuwa una set target yako on top of the academic target ambayo utakuwa una set, na therefore itakuwa ni vyema sana ukiweza kujiengage vizuri so that you can be able to see the particular target yenye una set iko namna gani, goal yake, na pia una break down, unaona objectives zake ziko namna gani, so that now when you start working on those particular targets or planning on how to achieve those targets, you are very specific with what you are doing. Kumbuka hii target itakuwa iko very specific, hii target itakuwa iko measurable, na hii target mpaka you can even be able to test to see how much of it you're able to achieve, provided umeweza kuiset. So it will be that target, we can say it's a smart kind of a target. So hiyo ni number 2, setting a target to help you navigate and to make your school holiday to be more productive. And number 3, lay down a clear plan. Target uko nayo pale kwa karatasi sasa, hapo kwa Word document uko nayo hapo, lakini sasa tunataka ile target umeweka pale uweze kuipatia uhai, kwa sababu kama ni target itakuwa na piece of paper. Every now and then utakuwa una set target hapo kwa that piece of paper, but there won't be any impact, there won't be any change katika maisha yako, iwe ni academically ama hata ni maisha yako ya kawaida, kwa sababu wewe target unaiset iko hapo kwa karatasi, but you're not doing anything about it. And the reason as to why many people wana set target pale kwa karatasi and they don't do anything about it ni kwa kuwa they don't have a plan. A plan is the organized way of implementing that target you have so that you can be able to get results. It's an organized way. Na organization inamaanisha ni time. Unajua niko na target hii, so this is the goal. Baada ya hii miezi miwili, this is the goal. Then these are the objectives. On a day-to-day basis, I will be doing this. And this day-to-day basis we are talking about, unaweza amua useme kutoka saa hizi mpaka saa hizi, maybe saa 2 mpaka saa 4 nitakuwa nafanya ABCD, napumzika 1 hour. Saa 5 mpaka saa 7 nitakuwa nafanya ABCD, nakula lunch yangu. Then maybe nakuja hapa kutoka saa 8 mpaka saa 10 nafanya ABCD. Then I can rest for the rest of the day. Lakini sasa kama unakuwa hauna plan, eti unaamka, you're not very sure ni mahesabu unataka kufanya, ni Kiingereza unataka kufanya, ni physics unataka kufanya, yani you can do anything at any time. That disorganization will so much ensure you are not able to achieve the target yenye umeset. Lakini kama sasa uko na subjects kama 8 kwa mfano, ama subjects 12, na umeweza kusema hizi subjects 8 niko nazo, maybe nitaweza kugawa wakati wangu niseme saa 2 mpaka saa 4 nitafanya something. Then saa 5 mpaka saa 7 nitafanya subject ya pili. Saa 8 mpaka saa 10 nitafanya subject ya tatu. Na kama ni ma form 3s wanaingia form 4 next year, maybe mtu anasema hata jioni kutoka maybe saa 2 mpaka saa 3:30 nitakuwa nafanya subject ya 4. So anafanya subjects 4 on Monday na another 4 subjects on Tuesday. Huyu mtu within the 2 days ameweza kucover 8 subjects zake. So my point is this. Ni vyema sana wakati sasa uko na that goal, ume break down into objectives which are on a day-to-day basis, assign them time. And then also have a way of distributing the available time either equally or equitably kwa the subjects ambazo uko nazo. Na hii time tunaongea juu yake, kumbuka kudistribute time yako mpaka kwa some other activities kama kusaidia katika house chores, kama kucheza a game that you like, kama engaging in your hobby. But I'm sure you're going to talk about this in our other coming point. But in our point number 2, plan ni muhimu sana. Planning is very important. Kumbuka, if you fail to plan, you plan to fail. Lazima ukuwe na plan so that you can ensure that you are addressing the targets that you're having, the objectives that you're having, the goals that you're having in a way that will guarantee results at the end of the day. Number 4, resting. The key idea behind a school holiday ni kuweza kupumzika na kuweza kurecharge. Wakati wanafunzi wako pale shuleni, huwa ni wakati wa kukimbia sana. Kukimbia syllabus, lessons, exams, CATs and so many other activities. So inakuwa ni wakati wa kukimbia sana wakati watu wako pale shuleni. Na wakati wa holiday unapofika, ama likizo ama mapumziko, ni vyema sana kama mwanafunzi uhakikishe unaweza ama unapata kupumzika. Kama mzazi, kama guardian, ensure that mtoto wako anapata kupumzika. Na huku kupumzika ni vyema kuweze kuwa well defined. Kwa mfano, kulala. Kuna watu wako na mindset ya eti kulala ni kitu kibaya. But that is far from the truth. Eti mtu kama analala ako lazy. That is not necessarily true. But the thing is this. Ni vyema sana kuwa na specific time ya kulala na specific time ya kuamka. I wouldn't expect that mwanafunzi ako form 4 next year, ako form 3 next year, ako grade 9 next year, eti analala mpaka anaamka saa 6, saa 7 the next day. That doesn't make sense here or anywhere else. What I mean wakati nasema mwanafunzi apate kulala vizuri, ile quality sleep, ni vyema awe na specific time ya kulala. Maybe anasema maybe anaenda kulala saa 4, then maybe by the next day ameamka saa 2. So hiyo ni specific time ya kulala na specific time ya kuamka. Na hii inamaanisha huyu hafai kwenda kwa bedroom na simu yake. Eti ni kweli ameenda kulala saa 3 ama saa 4, lakini ako kwa simu yake, ako kwa TikTok, ako kwa Instagram, ako kwa YouTube, ako kwa blogs huku na kule. Yani halali, ako kule, yes ameenda, everybody anaonekana hakuna mtu ako mezani, kila mtu ameenda kulala, lakini kumbe mtu ako kwa bedroom na simu yake.
Anakuja kulala sasa saa 9 ya usiku, saa 10 ya usiku. Sasa ile hatakuwa anapata quality sleep kwa sababu environment yake ya kulala ameisumbua sana na hii screen, iwe ni simu ama hata iwe ni laptop. Kuna wengine hata mtu analala kwa kitanda akiwa na earphone kwa masikio. Hata watu wameanza kunyongwa na earphone. Umelala nao kwa masikio, usingizi umekupata, umeanza kujipindua upande huu upande huu, earphone imeingia kwa shingo na zingine ni ziko na waya very strong, mtu anajinyonga akiwa amelala. Sasa ni nini hiyo unataka kusikiza masaa ya kulala yenye haiwezi kugoja kesho? Nini hiyo unataka kuwatch wakati wa kulala yenye haiwezi kugoja kesho? Kwani ni chat gani ama conversation gani iko online hiyo hauwezi lala igoje kesho? Kwani ni kitu gani iko kwa TikTok hauwezi kugoja kesho? I think ni vyema sana sisi wote tuweze kuheshimu wakati wetu wa kulala. Kulala ni very important, na kama mtu atakuwa halali vyema, hataweza kupumzika. Atakuwa mtu ako very irritable, atakuwa mtu anaonekana ako na fatigue, mtu amechoka na ni asubuhi akiamka, na brain ya mtu haitakuwa inafanya vizuri because our brain iko na clock pale ndani Mungu ameweka hapo, na kama una disrupt ile clock, then pia wewe mwenyewe utakuja kuumia sana. So kulala ni njia moja ya kupumzika. Unajua kwenda pia kama kucheza ile game mtu anapenda kucheza, kama ni swimming, kama ni singing, kama ni dancing, whatever it is that makes you feel umeweza ku relax, that could be your hobby. Ni vyema pia kuiapproach wakati uko nyumbani kama njia moja ya kupumzika, because again hatuge expect eti mtu akiwa nyumbani anaanza kusoma asubuhi mpaka usiku. Najua kuna watu nikizungumza nao nasikia mtu anasema timetable yake inaanzia 6 ama 5 in the morning inaelekea mpaka 6 jioni. That is not practical. Yeah, neither can that work at all. Ni vyema sana wakati uko nyumbani uweze kubalance the academic work yenye utakuwa unafanya plus kupumzika ama resting yenye unafaa kuwa unafanya. So resting ni kitu ya muhimu sana wanafunzi wapate kunote, na pia kama wazazi guardian pia tuwakumbushe waweze kupata wakati wa kupumzika in a healthy way, na ile itasaidia sana kufanya hii holiday ikuwe a productive holiday. Number 5, bonding with the family. Wakati wanafunzi wako nyumbani, huu ni wakati mzuri sana wao kuweza kuingiana na kushikamana kama familia. Utakuja kuona katika familia moja maybe kuna watoto watatu na wazazi ni wawili. Unakuja kuona hawa watoto watatu wako hapa, wako boarding school. Huyu ako high school iko huko Nyeri, mwingine ako high school iko Nakuru, mwingine ako high school iko Nairobi. So na ni boarding zote. So kwa miezi miwili mitatu hawajaonana. Then wazazi wao hawajaonana hawa watoto. Lakini sasa ikifika tumekuja hapa nyumbani na Mungu amewabariki kwanza, hawa wazazi amewabariki na kazi nzuri, pesa wako nayo, so wameweza kujenga nyumba nzuri sana kubwa, na kila mtu ako kwa bedroom yake. Huyu ako bedroom kule, huyu ako huku. Sasa unakuja kuona watu wakifika nyumbani, huyu ana withdraw kwa bedroom yake, huyu mwingine wa pili ana withdraw kwa bedroom yake, huyu mwingine wa tatu ana withdraw kwa bedroom yake. Wazazi wako kazini. Yaani inakuwa ni kama hii miezi itakuwa kama miezi miwili na nusu ya likizo, lakini hakuna mtu anapatana na mwingine katika hii nyumba. No bonding is taking place. Kumbuka, we need to take advantage ya wakati kama huu. Na hata wazazi wakati mwingine hata mtu anachukua leave wakati wa holiday. Leave yako iset hapa, kwa wiki kamoja unakuwa na watu wako. Unaweza tafuta sana, lakini sasa ukitafuta sana kunakuwa na kudetach hapa. Yeah? Najua kuna wakati kulikuwa na case fulani ya mtu mmoja alikuwa manager in a financial institution mahali na hapa Kenya of course. Na sasa huyu financial manager katika ile institution alikuwa ako very busy, so angetoka trip kama South Africa, kwa bank huko South Africa, then anakuja anafika Nairobi kwa branch ya Nairobi. Akifika kwa branch ya Nairobi tayari ameshabukiwa ticket na kampuni aelekee tena Nigeria. So anapofika kutoka South Africa akifika Nairobi hata hawezi kufika kwake nyumbani. Sasa bibi yake ama driver ndiye ataleta suitcase iko na nguo za kubadilisha kwa ofisi, na hata hawataonana. Akifika pale reception, sababu huyu ako kwa mkutano huku, suitcase inabadilishanwa na yenye alikuwa nao South Africa, hii inarudi nyumbani. Akitoka kazi hapa anaingia airport, anaenda Nigeria. Tena akitoka Nigeria unasikia maybe hata rudi Kenya, ana connect na Dubai. Sasa you can imagine that kind of a life. Very busy, very absent, but you are working so hard for your people, but you are not bonding with your people. Baadaye unakuja kuona hata watoto wake hawamtambui, wanakuwa ni total strangers. So I think ni vyema sana Kama wazazi na kama wanafunzi pia tuweze kukua very intentional kwetu kuweza kubond kama familia. Let us have meals together. Let us pray together, ile common family prayer time. Let us go and enjoy our hobbies together. Wacha tukuwe na outside activities pamoja. Wacha tuende kutembea tukiwa pamoja. Wacha tuketi tuongee, hata kama hakuna kitu serious tunaongea, tuongee. Kama mtu ako na tatizo, tuketi tuweze kuongea. Ile itasaidia kubuild the bond iko katika hii familia. So ni vyema sana wakati wa likizo kama hii tuhakikishe we are able to bond as a family. Then number 6, time management. Kama kuna kitu ambacho huwa ni muhimu sana katika maisha ya mwanafunzi, awe akiwa shuleni ama awe ako nyumbani, ni time management, kuweza kutumia wakati wake vizuri. Na tunapozungumza mambo ya time management, kama vile tulikuwa tumetaja pale kwa point number 2 ya planning, ni kujaribu kudistribute the available time kwa the activities tuko nazo. Kumbuka hii timetable yako maybe itakuwa disrupted kidogo, maybe kuna mtu amegonjeka, kuna kitu imetokea, hautaweza kuattend venye ulikuwa umepanga. Lakini je, unajua kucompensate for that time yenye imepotea? Do you know how to recover? Yeah? Unajua hapa tunapozungumza mambo ya time management, kuna watu wako na tabia ya procrastination. Na procrastination ni ile kuahirisha ile kitu ulikuwa umepanga kufanya, saa hizi unasema haujisikii kukifanya, utafanya wakati mwingine. Please don't confuse procrastination with laziness. Laziness ni mtu mwenye ameketi, hakuna kitu anafanya, nothing at all. Amekaa tu de. Lakini procrastination ni mwenye hafanyi ile kitu alikuwa amepanga kufanya, lakini ako very busy akifanya kitu ingine. Maybe alikuwa amepanga pale saa 8 mpaka saa 10 atasoma setbook. Lakini ule wakati unapofika hataki kusoma setbook, anafungulia movie. Kuna series anafuata, anaanza kufuatilia ile series. So ako very busy akifuatilia ile series, lakini hawezi kusoma ile setbook ambayo alikuwa amepanga. Na sasa hii itakuwa inaashiria poor time management. Again, yule mwanafunzi kwa mfano mwenye anakuwa anaingia the candidate class, yeah, iwe ni kama anakuwa anaingia form 4. Na sasa hapa wakati wake umezidi kuwa mchache zaidi, lazima ajikaze hata zaidi kuweza kuona huu wakati ako nao nyumbani ataweza kubalance vizuri sana wakati wa masomo na wakati wa activities zingine, hata maybe wakati wa kufanyiwa some tuition in the areas ambazo haelewi. Wakati mwanafunzi kwa mfano anaona ako na shida kama kwa mahesabu, yeah, na angetaka kupata tuition kwa mahesabu, akienda kupata tuition ya mahesabu kutoka form 1 mpaka form 4, that will be time wastage. Lakini yule mwanafunzi ataweza kuspecify aseme topic 3, 4 and 5, 6 na ile topic ingine 3 pale kwa ile form ingine inanisumbua. Yule mwanafunzi atakuwa anatumia wakati wake vizuri wakati ameenda kwa ile tuition, kwa sababu tuition yake itakuwa iko needs informed, an area of weakness ndio anaenda kuadresiwa pale. Lakini wale wanafunzi wanasema niko na shida kwa biology, anaenda kufunzwa kila kitu kutoka form 1 mpaka penye amefika, au ule unakuwa ni kupoteza wakati, kwa sababu atakuwa anafunzwa mpaka ile kitu yenye anaelewa. The same same thing, wakati mtu ako na plan kama yake na uko na subject fulani unafaa kufanya, ni vizuri kukuwa very specific ni kitu gani hiyo nataka kufanya kwa hiyo subject. Because yes, you could be seated there with your CRE book for the 2 hours, lakini you are not getting anything new, kwa sababu maybe the areas zenye unasoma ni the areas zenye unaelewa tayari. Sasa kusoma areas zenye unaelewa tayari na kuna areas zingine hauelewi, ile itakuwa ni kama kupoteza wakati. Because what you should be doing at that time is not what you are doing, and therefore you are managing your time in a very poor way. Kumbuka wakati mwingine unaweza jipata time imekuwa chache sana, maybe due to some unavoidable circumstances, and therefore inakubidi u create more time for maybe your academic work. How do you create more time na uko na 24 hours only in a day? Maybe umepanga in a day utakuwa una watch a movie for 2 hours, lakini sasa in the spirit ya kutaka ku recover something unaweza sema sita watch movie for 2 hours, nita watch movie for 1 hour, 1 hour ingine ni dedicate kwa ile physics ambayo sikuweza kuattend. Now you are creating more time. Maybe unaweza kuwa uko out riding the bike for 4 hours, lakini sasa unasema kwa sababu kuna kitu academically sikuwa nimefanya, sita ride bike for 4 hours, nita ride bike for 2 hours, then the other 2 hours niweze kufanya maybe that assignment yenye nilikuwa nafaa kufanya lakini sikuweza kufanya. That way you are creating more time, and that way you are becoming better and better in time management. And this effective time management itakuja kukusaidia sana at the end of it all kukuwa na a very productive school holiday.
So kufikia hapo ningeomba tuweke kikomo, na maybe kwa mzazi ama guardian angetaka tuzungumze na mtoto wake hasa wiki inayokuja wanapofunga shule, you can do your booking kwa mapema, then we can be able to journey na huyo mtoto wako mwenye ako katika miaka yake ya kusoma, na pia kwa counseling mtu angekuwa anahitaji, you can reach out to us, na namba yetu ni 0715 74 65 35, 0715 74 65 35. Kwa mara ya mwisho 0715 74 65 35. Uandike Coach Robert Mwangi, na asanteni sana kwa kuchagua Waumini FM.